Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi sana baada ya Baba Levo bwana kusema albamu ya Harmonize ni mbovu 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 tena kuwahi kutokea duniani, na anasema ushauri wangu Harmonize atoe albamu nyingine.
Kuwahi kutokea. Sawa sawa. Arudie tu hiyo, sema kama ilikuwa ni bonus album, kwa natoa album mpya sasa ambayo imesheheni ile Arizona aweze kuiachia. Lakini ni upande wa Baba Levo na baadhi ya watu wa WCB wanakataa, na wengine, kuna wengine pia wanachambua nyimbo, wanasema kwamba mimi nyimbo fulani, nyimbo fulani, nyimbo fulani ndio nyimbo kali. Kwa mfano wewe ulisema nyimbo tatu kwako ndio nyimbo kali, Turn Up, Dunia na sina nini, nyimbo tatu kwa upande wako. Mimi nikasema nyimbo 18 ni kali. Kwa hiyo kila mtu ana nyimbo zake, unaona. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anakubali albamu yote nyimbo 20 zote zimenyoka. Kuna wengine wanasema wimbo mmoja, wengine hakuna. Kulingana na kitu ambacho yeye anakuwa anakifikia. Mimi nikisikiliza wimbo huu, wow, unaniingia. Lakini sasa anakuta hauko hivyo. Wanamwambia Kiingereza kazingua.
Kila mmoja ameguswa kwenye engo yake.
Watu wanasema Kiingereza kazingua, amerudia maneno I wanna fly, I wanna make you happy, I wanna cry, yani yale yale. Kwa hiyo ndo wanasema kwamba ndo chanzo bora watu wangeimba Kiswahili. Maneno Kiingereza hajawa na maneno mengi ya kuandika kwenye nyimbo, au mpaka nyimbo karibia nyimbo 10 na kitu ukaandika kwa Kiingereza afu maneno asijirudie. Unajua ni kazi pia hapo. Unaweza kujikuta unafanya kile kile kitu.
Yeah.
Unaweza yani maneno, kuta wimbo huu wa mapenzi na mwingine tena wa mapenzi, maneno aliyoyaongea kwenye ule wimbo yataka kufanana kwenye, kwa sababu kuna vocabulary nyingi. Kwa sababu Kiingereza sisi, mimi kwa upande wangu, mfano mimi nikisema niandike wimbo wa Kiingereza, sasa nikaandika nyimbo mbili nikatoboa, siwezi. Kwa sababu sina misamiati mingi ya Kiingereza ya kuweza kuandika watu tofauti tofauti kama wazungu. Wazungu sio ndio cha kwao, lakini kwenye Kiswahili tunatiririka basi hata nyimbo 50, 200, 600. Kiingereza ndio maana mwamba wanadai kwamba maneno yamejirudia mengi kwa sababu ya vocabulary, huenda misamiati ni michache alizonazo, ndio maana imetokea hiyo, msimlaumu.
Huyu hapa comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema brother Njamba Chumali bwana, English yake ni sawa na Msomali akiongea Kiswahili au Masai akiongea Kiswahili. Yale maneno ni yale yale mwanzo mwisho, nyimbo ni mbovu kabisa. Sasa kwamba hasa kuna wimbo ambao anauita mziki aloimba singeli ya Kiingereza
Ni kama tiki.
ni mbovu balaa.
Eti kama Msomali akiongea Kiswahili au Masai akiongea Kiswahili. Rafiki. Kwa hiyo ndo Harmonize naye atoboi Kiingereza kama Msomali.
Huyu hapa kaja akasema kumbe mnaisikilizaga. Sasa kwa nini mnateseka? Kwa nini mteseke? Msanii kama umpendi usisikilize kazi zake, maana ukisikiliza utakuwa unateseka. Acheni kusikiliza kama nyimbo ni mbovu, tuacheni wenyewe tuzisikilize, na Kiingereza chetu tunakipenda.
Hivyo hivyo. Mwache waache wasikilize. Watu wa Konde Gang wenyewe wana hicho hicho Kiingereza wanakienjoy. Lakini sometimes pia Harmonize ataona hizi comments anakuwa anaziona. Mimi naamini kwamba Kiingereza si maneno anajirudia ni nini. Next time akija kutoa maana yake mambo hayatakuwepo. Sometimes unapotoa kitu unataka unakipeleka kwenye jamii, kubali kukosolewa, usijifanye mjuaji kwamba wewe bana wewe unaboa unafanya hiki na hiki ni nini. Kwa sababu okay, huyu kasema hiki kwa maana yake hiki kweli kilikuwa kinanitatiza na mimi, acha nikifanyie kazi. Kwa mimi naamini next time akija tena kutoa nyimbo zingine za Kiingereza zitakuwa zimesimama na ziko vizuri, baadhi ya vitu atavifanyia kazi. Ni vizuri sana kusikiza maoni ya watu, hata kama wanakukosoa kwa kukupondea, wewe unajifunza na usijifanye mjuaji.
Sasa kwamba nakubali, ila sisi hata kuandika vesi moja tu hatuwezi. Tuacheni maisha yaendelee jamani. Hongera sana Konde Boy, umejaribu. Kwa sababu kwamba aiwana kama zote kwenye kila wimbo, alafu natarajia apate nominees. Anasema kwamba watasubiri sana.
Kama unakuwa useme ndio hivyo, unajua kama kweli umeamua kufanya kitu. Nyimbo za Kiingereza zenyewe Harmonize anaimba na ziko poa. Sema tu ni kwamba watu wanakosoa kwamba zimerudiwa rudiwa, Maneno yamerudiwa rudiwa, alafu unakuta unataka kufanya competition na wasanii ambao wanaimba Kiingereza pia wenyewe ni wazungu. Labda hapo unaweza kusema kama sasa mbona nyimbo labda iko hivi na hivi, ni mambo maneno yale yale, wimbo na ule mwezi nataka kufanania, labda waseme hivyo, lakini mwamba anajitahidi, anaimba vizuri bana. Jamani, tuacheni wivu. Melody kali nini, kwa maneno ya kujirudia ni machache tu hayo. Acheni wivu.
Huyu mwingine sasa kwamba lazima tusipate, kwamba lazima tusikilize. Anasema tupate kuwafuatilia. Anasema kwamba kuwa hiyo sio nyimbo. Aiwana aigona ndo kila sehemu jamani. Huyu hapa amejibu wale waliosema kwamba kumbe mnasikiliza. Sisi tulizani hamsikilizi. Kwa sababu kwamba nilitaka kukujibu ila nikakuonea huruma nilipoona mtoto wa kiume umeposti picha za wanaume wenzio mwanzo mwisho, yako nayo moja tu, unalambalamba lipsi. Nikajua huyu ni chakula.
Washikaji wapuzi sana. Kwa hiyo amepita kwenye peji yake, ameenda kumwangalia, akagundua mshikaji waga na post wanaume.
Yasa kwamba hujielewi hata ujui nimeposti nini. Angalia posti yangu kama kuna mahali nimeandika broken. Anasema comment ya mtu mwingine unaweka kwa mwingine. Pumbavu kabisa wewe. Au mwingine sasa kwamba jamani sasa Mondi yeye anaimbaga nini? Hebu linganisheni. Kiufupi hizo ni chuki. Kisa kaondoka WCB. Je, kipindi upo WCB mlikuwa mnamshabikia kwa nini?
Kama Mondi anaimbaga Kiingereza, je, akifanania cha Harmonize? Kwa hiyo kwa sababu ya kutoka Wasafi ndio bado watu wanaishi na chuki zile. Hajui tu huyu Kiingereza ni nini? Rayvanny ndo fundi.
Kwa sasa huyu sasa kwamba ila bongo bwana, yani anayeongea hivi eti na yeye ni msanii.
Hapo ndo unakuta Baba Levo thamani yako inashuka kwa sababu ya vitu kama hivyo, utimu ambao hauna msanii.
Baba Levo.
Sasa ikitokea sasa unajua bana, unatakiwa ikitokea basi mmeitwa wasanii wote Tanzania, mmeitwa na kiongozi mkutano, afu Harmonize akachaguliwa kuwa mwenyekiti, kwamba tunakuchagua kuwa mwenyekiti wa wasanii, wewe utakuwa unamsaidia mtu fulani, itakuwaje? Sababu Baba Levo akisema kutambui akufute kwenye orodha ya wasanii, kweni na muwe na heshima
Baba Levo kwenye orodha ya wasanii.
wasanii, kwa sababu unakuta wasanii wanakuta hawana jumuiya, hawana kikundi chao.
Huyu hapo mwingine akaja akasema toa yako Baba Levo, pumbavu wewe. Muone kwanza. Huyu mwingine sasa kwamba yako iko wapi albamu Baba Levo? Kwa sababu kwamba chawa na roho mbaya. Umesema kwamba kiukweli album ni mbovu. Tukasema kwamba tunangoja yako. Yaani kuna watu wana download kabisa nyimbo zako. Kuna watu wana download kabisa nyimbo zako. Huwa anajiuliza wanasikilizaga nini?
Nyimbo za Baba Levo.
Nyimbo za Baba Levo.